Yes, nikukaribishe katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali, na leo hii tunaweza kumuona Frenki akiwa bado nyumbani kwa Maria. Tunaona ya kwamba Maria anapata juisi na Frenki tunaona ya kwamba yupo na Maria, yupo pamoja na Anita. Lakini tunaona Frenki anamwambia Anita asante sana kwa juisi. Anita anamwambia karibu shemeji yangu, wala usijali. Tunaona Frenki anamgeukia Maria, anamwambia Maria, nilikuwa naomba kabla hatujaondoka tuweze kwenda kwa mama, nataka niende nikamsalimie mama. Tunaona Maria anasema sawa, hamna shida. Anamuuliza Anita, Anita, mama yuko sawa? Anita anasema ndiyo, mnaweza kwenda kumuona. Tunaona ya kwamba Frenki na Maria wanaenda chumbani kwa mama Maria kumuona mama Maria. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Eva amempiga Juma kofi. Tunaona ya kwamba anamwambia Juma, Juma naomba usinizoee. Naona sasa hivi mazoea yanakuwa yanavuka mipaka. Anamwambia hayo hayakuwa makubaliano yangu mimi na wewe. Anamwambia sitaki, naomba sitaki. Juma anamwambia naomba unisamee. Anasema nimezidiwa, nimeona jumba hili kubwa kama yani tuko sehemu fulani hivi ya kifalme. Anamwambia yani nikajiona kabisa kama mimi ndio Sharukani mwenyewe. Anamwambia naomba unisamee, naomba unisamee bwana. Tunaona Juma anamuomba samahani Eva. Eva anamwambia yani naomba samahani tena ukome, sitaki mazoea na wewe, naomba ukome kabisa, hebu nipishe. Tunaona Eva anampush Juma, anaondoka akiwa na hasira. Lakini pia tunakuja huku kwa Mama Idi, tunaona ya kwamba Mama Idi anamwambia Sofia, nimekukamata sijakukamata? Anamwambia haya sasa niambie. Anamwambia mtoto mbaya wewe. Anamwambia hivi wewe unataka nini kwenye familia yangu haswa? Unataka nini nakuuliza? Unataka nini kwenye familia yangu? Tunaona ya kwamba Sofia anaamua kunyamaza kimya, lakini tunaona Mama Semeni naye anamwambia wewe, ina maana swali hujalielewa, unataka nini kwenye familia yetu? Anamwambia umeshindwa kujibu, unamtolea nani macho? Anamwambia unataka kufa, hebu sema. Tunaona Mama Idi anamnyoshea Sofia mkono, anamwambia naomba nisikilize vizuri we kiparangoto, tena unisikilize vizuri, usinitoletole macho kama bundi, nisikilize vizuri. Kwanza wewe huna hadhi ya kuwa na mwanangu Idi. Anamwambia kwanza hilo mimi ndo nimeliongea mimi kama mama yake mzazi Idi. Anamwambia na la pili, udugu wangu, nikuambie kwamba unajisumbua bure, hapa hakuna ndoa na wala huolewi na Idi. Anamwambia labda niwe nimekufa mimi mama yake Idi. Anamwambia umenisikia vizuri au unajifanya kiziwi? Tunaona kwamba yale maneno anavyoongea, tunamuona Mama Semeni anafurahi, anapiga vigelegele kwa maneno yale Sofia kuambiwa na Mama Idi. Lakini tunaona pia Sofia hawezi kuongea chochote, amenyamaza tu kimya, anawasikiliza, anawatazama. Na pia tunakuja huko ofisini kwa Vivian, tunamuona ya kwamba Vivian anafikiria yale maneno aliyomwambia dada yake. Tunaona ya kwamba anawaza yale maneno, yani yanajirudia kichwani kwamba alikuwa anamwambia dada yake hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunifanya wewe. Dada yake akamuuliza, hivi hii jeuri unaitoa wapi wewe? Na tena unanijibu jeuri ndani ya nyumba yangu. Vivian anakumbuka alimwambia dada yake kwamba humu ndani sio kwetu, sio kwako wewe Mary, wala kwangu mimi, wala kwa Frenki mtoto wako, maana huyo Frenki sio mtoto wa Michael. Anakumbuka yale maneno, yani yanajirudia. Anamwambia kwamba sio wewe Mary, wala sio mimi Vivian, wala sio huyo mtoto wako Frenki, maana sio mtoto wa Michael. Upo hapo au nimekuacha kwenye mataa? Yani yale maneno yanajirudia, na akumbuka yale maneno alimwambia dada yake. Tunaona ya kwamba anafikiria, anawaza. Lakini wakati akiendelea kufikiria, tunaona ya kwamba kuna simu inaita. Tunaona ya kwamba anapokea simu, anasema ndio bosi, sawa bosi, sawa bosi. Tunaona ya kwamba Anatoka pale reception, anaondoka huko alikoitwa. Na pia tunamuona Frenki akiwa chumbani kwa Mama Maria. Tunaona ya kwamba anaongea na Mama Maria, anamwambia mama, nimekuja kukusalimia na pia nimekuja kukujulisha kwamba mimi na Maria sasa ni wachumba rasmi. Tumebarikiwa kanisani. Anasema na nyumbani pia. Anamwambia na Maria sasa hivi anajulikana nyumbani kwetu. Lakini tunaona wakati anaendelea kumwambia hivyo, tunaona Mama Maria anajitingisha, yani anakuwa anajitingisha pale kitandani. Na tukumbuke ya kwamba Mama Maria hawezi kuongea chochote. Yani yeye ni mtu wa kujitingisha pale kitandani, yeye ni mtu wa kujing'ata, hawezi kuongea. Kwa hiyo inaonekana yale maneno Frank anavyomwambia yanamuuma, lakini hana uwezo wa kuongea. Kwa hiyo anakuwa tu anajitingisha pale kitandani. Na pia tunamuona Maria anasema mama, huyu ni mchumba wangu, ni mkwe wako. Anamwambia sasa mama, tunataka baraka zako, tunaomba utupe baraka zako maana tunaenda kwenye hatua ya ndoa. Tunaona Frank anamwambia mama, tunahitaji pia baraka zako. Lakini tunaona Maria anamwambia mama yake, haya mama, ngoja sisi tukuache tuondoke. Wakati wanatoka, Frenki anambusu mama yake Maria kwenye paji la uso, wanaondoka. Lakini wanamwacha mama yake Maria huku akiendelea kujitingisha, yani huku akiendelea kuumia. Inaonekana Mama Maria ule ukweli yani hajaukubali kwamba Frenki anakwenda kumuoa Maria. Yani tunaona ya kwamba mama kama hajatoa baraka hivi, anaendelea kujitingisha. Lakini pia vile vile tunamuona Vivian anaingia ofisini kwa Michael. Tunaona ya kwamba ameingia na kikombe cha chai. Lakini tunamuona Mr. Michael anamuuliza Vivian kwamba Thomas ameshafika. Vivian anamwambia bado hajafika. Lakini tunaona Mr. Michael anamwambia okay sawa. Lakini Vivian anamwambia sasa Michael ndo umefanya nini? Michael anamwambia kuhusu nini? Anamwambia Vivian anamwambia nimekuomba lifti ukaona unikimbie. Au kisa nimekuomba mbele ya Mary ndio maana umeona unikimbie na lifti yako. Tunaona kwamba Mr. Michael anamwambia unaweza kuondoka kuniacha niendelee kufanya kazi zangu. Anamwambia tutagombana sasa hivi, naomba uondoke. Anamwambia niache nifanye kazi. Tunakuja huku nyumbani kwa Maria wakati wametoka na Frenki, tunaona Anita ameingia ndani chumbani kwa mama yake, anamkuta mama yake analia. Tunaona ya kwamba Anita anambembeleza mama yake, anamwambia mama, ninajua ya kwamba hujapenda. Anamwambia ila mama, ninaomba ufungue moyo wako. Ninaomba ufungue moyo wako. Anamwambia mwanao Maria anapitia kipindi kigumu sana. Anamwambia ungemhurumia tu hata umsamehe. Anamwambia Maria ana mambo mengi sana, lakini anafanya haya yote sio kwamba anapenda. Anafanya haya yote kwa sababu yetu. Anafanya yote haya kwa ajili yetu mama. Anamwambia mama, usifanye hivyo mama, usilie. Tunaona kwamba anambembeleza mama yake. Lakini mama tunaona ya kwamba anaendelea kulia. Anita anamwambia mama, Maria amebeba mzigo mzito. Anamwambia na ukifanya hivyo mama, ukimuonyesha anazidi kuumia mama. Anamwambia yani unavyofanya hivi unaendelea kumuumiza Maria. Anamwambia mama, hebu fungua tu nafsi yako, haya mambo yaende sawa. Anamwambia mama, usifanye hivyo mama. Mama Maria anazidi kuumia zaidi yako. Mama usifanye hivyo, nakuomba mama yangu. Nakuomba mama usifanye hivyo. Lakini tunaona ya kwamba Mama Maria analia, tunaona ya kwamba anaendelea kujitingisha, anaendelea kujing'ata. Tunamwona pia Vivian anamwambia shemeji yake, shemeji, ngoja nikutoe wasiwasi. Mimi na dadangu Vivian, mimi na dadangu Mary tumekaa, tumetoa tofauti zetu. Na sasa hivi ni kuahidi hutasikia kelele zozote mle ndani.
Anamwambia sasa hivi sisi tuko sawa, tuna amani, hakuna shida yoyote. Tunaona Michael anamwambia Vivian, una uhakika? Vivian anamwambia ndiyo. Anamwambia wewe angalia kuanzia leo kama utasikia kelele yoyote mle ndani. Anamwambia yani tumeafikiana, hakuna makelele, ni upendo tu. Anamwambia hata na wewe pia itakuwa imekusaidia shemeji. Anamwambia nikutakie kazi njema shemeji yangu. Tunaona kwamba Vivian anaondoka ofisini kwa Michael, anamwacha Michael yani akiwa kwenye mshangao kwamba hey, kitu imekuwaje? Watu wameelewana ghafla. Tunaona Michael anashangaa. Tunamwona mamake Idi bado amemsimamisha Sofia. Tunaona ya kwamba anamwambia wewe binti inaonekana mjeuri sana, unaonekana wewe binti ni kiburi sana. Anamwambia sasa nijibu, utaachana na mwanangu ama la? Tunaona Sofia hajibu chochote, ameinamisha kichwa chini. Tunamwona Mama Semeni anasema huyu binti mjeuri sana. Tunaona Mama Semeni anamwambia hivi wewe unajiona nani? Wanamwambia tutakuzaba vibao ili akili yako ikae vizuri. Tunaona kwamba wanamsema sana Sofia, wanamwambia unatakiwa uache ndoa ya watu. Mama Idi anasema tena uiache kweli, yaani tena uiache kweli kweli, kama mapepo yanavoacha watu kwenye miili ya watu. Wanamwambia hebu tuambie, hujamroga Idi bado? Na kwanza hizi salamu fikishie mama yako mzazi. Tunaona kwamba Mama Semeni anaendelea kumrushia maneno Sofia. Mama Idi anasema yani na mnavofanya yote yanawarudia wenyewe. Tunaona kwamba Mama Semeni na Mama Idi wanaendelea kumsema sana Sofia. Tunaona ya kwamba wanamgombeza, lakini pia tunaona ya kwamba wanamwambia kwamba aachane na Idi. Tunaona Sofia anaamua kuondoka, wanaamua kumwambia ondoka, na tumekuambia kwamba mfikishie salamu mama yako. Haya yote mnayoyafanya yatawarudia. Tunaona Sofia anaamua kuondoka, anakimbia, lakini wakati anaondoka Mama Semeni anasema kwamba unamuona huyu, hii sio njia ya kwenda nyumbani. Huyu ameenda gereji kwa Idi, kwa hiyo huyu atakuwa ameenda huko kwa Idi. Kwa hiyo tunasubiri nini hapa? Tumfuate. Tunaona wanaondoka, wanamfuata Sofia, ina maana nao wanaenda gereji kwa Idi. Lakini pia tunakuja huku ofisini, tunamuona Mr. Thomas amefika ofisini akiendelea kufurahi, anaendelea kucheza. Tunaona kwamba ana raha, anaimba. Vivian anamwambia Mr. Thomas, anamwambia we, ina maana furaha bado inaendelea. Anamwambia yani ukifurahi hivyo unapendeza, yani mpaka sura yako ile ya uzee inaondoka kabisa, yani unakuwa na sura ya katoto kadogo. Anamwambia yani unapendeza kweli, yani ukifurahi hivyo bosi wangu, yani unapendeza, uso unakuwa yani mdogo, yani kama mtoto mdogo, yani yule mtoto mdogo kabisa, yani ng'aa. Tunaona Mr. Thomas anafurahi, anacheka, anamwambia yani kuanzia leo niite Mr. Raha. Anamwambia yani kuanzia sasa hivi niite Mr. Raha. Anamwambia yani naendelea na furaha yangu, sijui kesho itaendeleaje. Tunaona Mr. Thomas yani amekuja kazini na vibe. Anasema vipi, Maria amefika? Vivian anasema bado hajafika, na pia hata Frenki hajafika. Lakini tunaona Mr. Thomas anasema sidhani kama leo Maria atafika, sidhani. Mr. Thomas anamwambia Vivian, anamwambia yani hii ni furaha. Anamwambia yani hii ni furaha. Yani ukiniona hivi niite Mr. Raha. Anamwambia yani nina furaha na ninavyoona hii furaha itaendelea kuzidi. Yani kila siku, yani sijui kwamba kesho itakuwaje. Anamwambia yani furaha kila siku naona kama inaendelea kuzidi. Anamwambia Mr. Thomas anamwambia Vivian, na asipofika Maria nitamfuata hata kwake. Anamwambia na sikome. Tunaona lakini Mr. Thomas anaendelea kufurahi. Na pia tunakuja huku gereji tunamuona Idi. Idi anamwambia fundi mwenzake, anamwambia yani Mr. Tarimu anatuchosha kweli. Yani yule ni bosi kichefuchefu. Yani kutulipa hela mpaka tupigizane kelele. Anamwambia hakuna tena kutengeneza magari yake.
Tunaona mwenzake anamwambia yani leo umeongea pointi kabisa. Tunaona wakati Idi anaendelea kuongea na rafiki yake, tunamuona Sofia anafika akiwa anakimbia, yani akiwa anahema. Idi anamwambia vipi, lakini Sofia hasemi chochote. Tunaona ya kwamba anashikilia kichwa, yani amechoka, anahema. Na pia tunakuja huku ofisini kwa Thomas na Vivian, tunamuona Thomas bado anafurahia kitendo cha Frenki ama kitendo cha Maria kuambiwa kwamba hakuna ndoa. Tunaona ya kwamba kwa Mr. Thomas ni sherehe. Tunaona ya kwamba Frenki na Maria wanaweza kufika, lakini tunaona ya kwamba Maria anamuona Mr. Thomas kwamba ana furaha. Tunaona ya kwamba Maria yeye hana raha, lakini Mr. Thomas tunaona kwamba bado ana furaha, bado yani anaonyesha furaha kwa Frenki. Anamwambia yani mmefanya kitendo cha maana sana. Anamwambia mimi kama baba mlezi, mimi niko nyuma yenu. Tunaona ya kwamba Vivian anashangaa yale maneno Thomas anayoyatoa. Ni nini kitaendelea katika mwendelezo ujao? Usikose kufuatilia hapa hapa katika Kiswahili TV.